Hujambo mwanafunzi, leo tutaangazia insha za maelezo. Insha hizi wewe hutakiwa kutaja hoja katika mada tofauti kisha kueleza kila hoja kwa mapana na marefu. Mfano wa kwanza. Kwanza tutaangalia mada tofauti na hoja zake, kisha mwishoni tutaangalia mfano katika insha yenyewe. Umuhimu wa michezo. Hutukinga na magonjwa, hunyoosha viungo, hutuliza akili, hutuepusha na maovu, huondoa uzembe, huwapa watu ajira, huleta utangamano na ushirikiano, huwezesha waja kusafiri mataifa ya mbali, huipa nguvu miili yetu, huboresha maisha ya waja. Mfano wa pili, umuhimu wa nidhamu. Humwezesha mwanafunzi kufanya bidii shuleni, huheshimisha waja, hujenga uhusiano mwema baina ya watu. Aliye na nidhamu hutumiwa kama kielelezo, hutuepusha na adhabu, humwezesha mwanafunzi kutumia muda wake vizuri, hujenga ushirikiano, huwezesha mwanafunzi kujitenga na watovu, humwezesha mwanafunzi kufanya maamuzi mema kama vile kutotumia mihadarati, humwezesha mwanafunzi kuwaheshimu wakuu wake. Mfano wa tatu, umuhimu wa elimu. Elimu huboresha maisha ya waja, huleta utangamano na amani, huondoa umaskini, huondoa ujinga, humwezesha mwanafunzi kuwa na nidhamu, huwezesha waja kusafiri mataifa mbalimbali, huwezesha waja kuchaguliwa kama viongozi, huleta maendeleo nchini, huwezesha kuwepo kwa wataalamu waliohitimu, huleta uvumbuzi wa kisayansi, waja waliosoma huheshimika. Mfano wa nne, jinsi ya kujiandaa kufanya mtihani wa kitaifa. Kuamka mapema, kudumisha nidhamu, kufanya utafiti, kuwauliza walimu maswali, kushirikiana na wanafunzi wengine, kumcha Mungu, kujitenga na watovu wa nidhamu, kutoenda nguu, kutumia muda wako vizuri, kushiriki michezo na kutupilia mbali uzembe.
Na kutupilia mbali uzembe.
Mfano mwingine, umuhimu wa kuyatunza mazingira. Hutupa hewa safi, huvutia mvua, ni kivutio cha watalii, ni chanzo cha mito mbalimbali, ni makao ya wanyama, samaki na ndege, hutupa chakula, huiletea nchi pesa za kigeni, huzuia mmomonyoko wa udongo, hutupa dawa za kiasili na hutupa maliasili. Mfano mwingine, jinsi ya kutumia likizo kujinufaisha. Tutatumia likizo kwa njia ya kujinufaisha tukifanya mambo yafuatayo: kudurusu, kufanya kazi za nyumbani kama vile kupiga deki, kufua nguo na kuosha vyombo, kutumia mtandao kufanya utafiti wa mambo muhimu, kwenda maabadini iwapo wewe hushiriki kanisani, hekaluni ama msikitini, kushiriki michezo mbalimbali, kujifunza mambo mapya, kuwaomba wakuu ushauri, kuboresha talanta zako, kuwatembelea wakongwe, wagonjwa na hata mayatima, kudumisha nidhamu na kufanya maamuzi mema kama vile kujitenga na watovu wa nidhamu na kutotumia dawa za kulevya. Madhara ya mihadarati: husababisha vifo, husababisha uraibu, kuyatelekeza masomo Ndoa za mapema, kutomakinika darasani, utovu wa nidhamu, husababisha magonjwa, huchangia uhalifu, husababisha ajali, matokeo duni masomoni. Viini vya ajali za barabara, yaani mambo ambayo husababisha ajali barabarani: ulevi, kutomakinika kwa watumizi wa barabara, kutotumia mikanda ya usalama, kutozingatia ishara za barabara, kuendesha magari bila leseni, kutozingatia vidhibiti mwendo, kutumia simu barabarani, uendeshaji wa kasi. Ni vema ikumbukwe kwamba ni vizuri sana kutumia viunganishi vya kuongeza katika uandishi wa insha za maelezo. Kwa mfano, mbali na hayo, fauka ya hayo, kando na hayo, isitoshe, vilevile, licha ya hayo, hali kadhalika, zaidi ya hayo. Katika aya ya kwanza unaweza kutumia vipokezi ambavyo ni pamoja na nikifungua jamvi, awali ya yote, mosi na nyinginezo. Katika aya ya mwisho unaweza kutumia vipokezi vifuatavyo: nikitamatisha, nikihitimisha, nikikamilisha, nikikunja jamvi, nikimalizia, yote tisa, kumi. Ningependa sasa tuangalie mfano mmoja wa insha ya maelezo. Ufanisi wa mwanafunzi katika masomo humtegemea yeye. Kisha ulipaswa kuendeleza insha hiyo. Tuangazie insha yenyewe sasa. Ufanisi wa mwanafunzi katika masomo humtegemea yeye, kando na msaada ambao anaweza kupewa na wengine. Mwanafunzi atakaye kufaulu masomoni ni sharti azingatie mambo muhimu ambayo nitazungumzia kwa mapana na marefu. Awali ya yote ni sharti mwanafunzi huyu arauke ili kuyabukua matopa ya vitabu, akimaizi bayana kuwa akutanguliaye tanoni hukuzidi tonge. Mwanafunzi huyu ataweza kufanya mambo mengi ambayo hayatafanywa na waliolala 444 mithili ya wafu. Vilevile afanye utafiti wa kina kwenye vitabu, magazetini na mitandaoni. Si husema kwamba mwenye chungu mekoni haachi kuriaria. Akijifunza atazidi kuelewa. Atoke kwenye giza totoro aingie kwenye mwanga wa kifo. Kumbuka, usilolijua ni mfano wa giza totoro. Hali kadhalika ni vema kutenda nguu hata anapofeli. Akumbuke kuwa kuzima kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, ama akipenda kutoboka kwa kiatu sio mwisho wa safari. Azidi kujizatiti na mwishowe atafaulu. Si husema kwamba papo kwa papo kamba hukata jiwe? Sikwambii. Kando na hayo, ni vema ashiriki michezo kama vile soka na riadha. Michezo hiyo itamwezesha kupumzisha akili na kunyosha viungo vya mwili. Aidha, michezo itamkinga na baadhi ya magonjwa. Ni nani asiyejua kuwa kinga ni bora kuliko tiba? Asitake kuwa chachandu anayejipalia makaa kwa kutocheza. Ni wazi tamthili ya Meno ya Ngiri kuwa heshima si utumwa. Ni busara awape heshima wakuu wake, si wadarisi, si wazazi, si walezi na hata wafanyikazi. Amaizi fika kuwa jungu kuu halikosi ukoko na kuishi kwingi ni kuona mengi. Kwa kuelewa fika kuwa aliye kando haangukiwi na mti, mwanafunzi huyu ajitenge tamthili ya Lila na Fila na watovu wa nidhamu. Katu Asiwe bendera ifuatayo upepo, bali afahamu kuwa nazi mbovu harabia nzima. Watovu hawa huenda wakamtumbukiza taabani na mwishowe ajute ya mjukuu. Zaidi ya hayo, azidi kuwaganda wadarisi wake tamthili ya kupe kwenye ngozi ya ng'ombe ili wamfae. Awaulize maswali kuhusu mambo ambayo hakuelewa darasani. Mbona afuge ndwele na waganga tele? Walimu wake watamfaa kwa mambo anuai. Mbali na hayo, ni vema aipe nidhamu kipaumbele. Ni ukweli usiopingika kuwa nidhamu ndiyo uti wa mgongo katika maisha ya mwanafunzi. Mwanafunzi asiye na nidhamu ni sawa na kaka tupu la yai. Nidhamu itamsaidia kuepuka adhabu shuleni na itamsaidia kuwa na mlahaka mwema na wakuu wake. Fauka ya hayo, ashirikiane na wanafunzi wenye tabia nyerezi ili waweze kupigana jeki katika masomo. Akumbuke kuwa ukiujua huu na huu hujui. Wakishirikiana wataweza kufaana kwa mengi, maadamu kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Nikitamatisha, ni vema sana mwanafunzi huyu amheshimu muumba wake. Apige dua kila aamkapo na kila alalapo. Autupilie mbali uzembe jinsi jongoo atupovyo na mti wake. Aukumbatie ukakamavu kwa hamu adhimu. Akifanya hayo hana budi kufaulu, kwani kinolewacho hupata.
Kinolewacho hupata na kikipata vema mwishowe hukata.
Kinolewacho hupata na kikipata vema mwishowe hukata.